Naam, na tukirejea katika taarifa ambazo tumeendelea kukusogezea hapa kutokea ndani ya nchi ya Kenya, ambapo maandamano ya Sabasaba Kenya, watu 10 wauawa na wengine 29 kujeruhiwa, shirika la haki za binadamu la Kenya limeweza kuthibitisha hivyo. Taarifa zaidi tulizonazo siku ya leo ni kwamba shirika la kutetea haki za binadamu nchini Kenya KNCHR limesema kuwa watu 10 wamefariki huku 29 wakiweza kujeruhiwa. Watu wawili wamekamatwa na 37 wamekamatwa katika kaunti 17. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, shirika hilo limesema limeshuhudia kuwekwa kwa vizuizi vya polisi vilivyovuruga matembezi ya watu hususa katika jiji la Nairobi. Vizuizi vingine viliwekwa kwenye kaunti za Kiambu, Meru, Kisii, Nyeri na kuna Embu, imesema taarifa ya KNCHR. Shirika hilo la haki za binadamu la Kenya limelaumu ukiukwaji wa polisi wa amri ya mahakama kuu inayowataka maafisa wote wanaohusika na udhibiti wa maandamano kuwa wamevalia sare ya polisi, huku likisema limeshuhudia maafisa wa polisi waliovalia sweta zilizofunika nyuso zao. Katika maeneo ya kaunti za Nairobi, Kajiado na Nakuru na Eldoret. Jijini Nairobi, shirika hilo limesema watu waliovalia sweta zenye kofia walionekana kushirikiana na polisi, huku shirika hilo limelaani kushambuliwa kwa ofisi ya haki za binadamu jijini Nairobi na kushambuliwa na kwa wafanyakazi wake na raia Jumapili waliokuwa wakiandaa maandamano. Limeitaka serikali kuacha unyanyasaji dhidi ya mashirika ya kiraia na watetezi wa haki za kibinadamu. Naam, mwanahabari, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni taarifa ambazo tumeendelea kukusogezea hapa kutoka ndani ya nchi ya Kenya, ambapo taarifa zilizopita tuliweza kukusogezea kile ambacho kinaendelea nchini Kenya, maandamano na dhidi ya kile kinachodaiwa kuwa watu kutaka kuandamana kwa mambo kadhaa ambayo wanayo ndani ya nchi ya Kenya, lakini huku polisi taarifa zikisema wakiwazuia watu kuandamana. Lakini taarifa ambazo pia tumeweza kusogezea leo zikielezea kwamba maandamano ya Sabasaba 10 wauawa na wengine 29 wakijeruhiwa. Shirika linalosimamia haki za binadamu za Kenya KNCHR limeweza kuthibitisha hivyo. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kutoka hapa utapata taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Kutoka hapa sina la ziada, ni kuage na nikutakie usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika YouTube channel yako hii. Mpaka wakati mwingine, bye bye.